Saa 8 za mchana wa leo katika mahakama ya Kabarnet, Shaban Kiptui na Lopogon Penyer wakafikishwa kizimbani mbele ya hakimu mkazi Emil Kigen tayari kuhukumiwa. Inaaminika kuwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka uliopita, Shaban Kiptui mwenye miaka 27 na barobaro mwenye nguvu zake alimchukua mtoto msichana wa miaka 5 kutoka eneo la Bondeni, kaunti ya Baringo na kuanza kumtomasa tomasa sehemu zake za siri. Baadaye alimpeleka kwa chumba fulani na kumbaka.
So as to serve as a lesson to those who might want to repeat the same.
Kiptui alihukumiwa kifungo cha miaka 10 kwa kumtomasa sehemu za siri mtoto huyo na kifungo cha maisha kwa kosa la ubakaji. Mwenzake Lopogon Penyere wa miaka 23 yasemekana alikuwa na nia kumbaka mtoto wa miaka 2 mwezi Februari mwaka huu katika kijiji cha Natan, kaunti ndogo ya Tiaty, kaunti ya Baringo. Lopogon alihukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani. Visa vya ubakaji wa watoto vimekuwa vingi sana katika kaunti ya Baringo na hukumu hii ni njia mojawapo ya kumaliza kasumba hii.
Let's come out and call the spade the spade. Where wrong has been done, especially against any humanity, let it be brought to court and let the people be able to receive justice as they deserve.
Wazazi wameonywa dhidi ya kuhongwa ili kutupilia mbali kesi za ubakaji wa watoto wao. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.